Waislamu tusiwe wanyonge katika jambo la shaairi kama hili, jambo la kujivunia, jambo ambalo ndio nguvu yetu ya kujivuna katika Uislamu. Tujivunie umoja wetu, tujivunie dini yenyewe, tujivunie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujivunie kuwa sisi ni umma ambao tumepewa Qur'an, kitabullahi al-Hakim. Waislamu, khatibu amezungumza maneno marefu sana kuhusiana na siku ya siku, siku ambayo wasemaji wanasema kullu atin atin, kila ambacho unaambiwa kinakuja kinakuja, wa kullu atin qarib, na kila ambacho kinachokuja kiko karibu. Ukisikia kinakuja kinakuja, na kuja kwake kiko karibu hicho, wala hakiko mbali. Sasa kabla sijamkaribisha yeyote kuzungumza au kuchambua hutuba ya khatibu wetu, nina vijana wangu wawili hapa, wasomaji wazuri wa Qur'an, na sisi hasa mimi ni mgonjwa wa Qur'an. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakumbuka Nabiullahi Daudi alipewa Zaburi, ni miongoni mwa watu waliokuwa wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Zaburi vizuri sana, mpaka ndege wanashindwa kuruka, mpaka upepo unatulia, hauwezi kutingishika. Nabiullahi Daud ukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa sauti nzuri, sio makosa, bali ndio shaairul Islami, ndio pambo la Uislamu. Kila kitu kina pambo na kitu cha kujivunia. Ninawaomba vijana wangu wawili na msogee hapa mbele kwanza, alafu baada ya hapo tutajua cha kusema. Pale tafadhali Hussein na mwenzio hapo, na waombeni mje hapo, sogeeni huku mbele vijana. Leta kiti hapo. Man alladhi yabda'u minkum? Man alladhi yabda'u minkum? Nani anaanza kati yenu? Haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وتوكل على الحي، وتوكل على الحي، وتوكل على الحي الذي لا يموت، وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي، وتوكل على الحي، وتوكل على الحي الذي لا يموت. وتوكل على الحي، وتوكل ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن. ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك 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 الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك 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 الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك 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 الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، أو أراد شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
صدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Naomba msikilize Waislamu, na hadithi moja, sitaki maneno mengi. Fuddilna ala nnasi bithalathin, Mtume anasema tumefanywa bora sisi umati wake kuliko nyumati zingine kwa sababu ya mambo matatu. Fuddilna ala nnasi bithalathin, tumefanywa bora ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, umekuwa umma bora kuliko nyumati zingine kwa sababu ya mambo matatu. Ummati Muhammad ni umma bora, eh? Ni umma nini bora? Anasema ju'ilat sufufuna kasufufi lmalaika. Jambo la kwanza, ju'ilat sufufuna kasufufi lmalaika, zimefanywa swafa zetu tunaposwali mistari yetu wakati wa kusimama, ndivyo hata malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya kursi yake na arshi yake na mbingu yote wanasimama hivi hivi kama tulivyosimama sisi. Swalieni Mtume. Tumeelewana Waislamu? Ju'ilat sufufuna kasufufi malaika, zimefanywa safa zetu kama safa za malaika. Hili litume kwa hadithi hii, kwa maana waliopewa zawadi hii ni umati Muhammad sallallahu peke yake. Pengine wengine wenzetu walikuwa pengine hawaswali kama sisi tunavyoswali hivi, walikuwa wanaswali, lakini kulikuwa na utaratibu wao tofauti na huu tulionao. Hadithi inaeleza hivi, tumeelewana? La pili anasema waju'ilat lana al-ardu, waju'ilat lana al-ardu masjidan wa tahura. Swalieni Mtume. Tumefanyiwa ardhi yote ni msikiti na ni tohara, ardhi dunia nzima isipokuwa penye najisi tu. Si maanake, maana yake ni kwamba usije ukakosa swala eti huko stendi pale. Sasa nitaswali wapi na stendi, msikiti uko mbali? Maadamu angalie tu sehemu ambayo hakuna najisi wala hakuna unyevunyevu wala una msala wako, tandika, elekea kibla, swali pale pale, swala yako iko sahihi kabisa. Mtume anakwambia msikiti mahala ya dunia yote, mahali yote isipokuwa penye najisi tu, usije kwa swali chooni au bafuni, ambapo unajua kabisa hapo pana najisi, pana nini, umeelewa sio? Ju'alat al-ardu kullaha masjidan wa tahura. La mwisho anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utina al-Qur'an wa utina al-Qur'an, na tumepewa Qur'ani, kitabullahi al-hakimi, kitabullahi al-aziz. Sheikh Salim, tafadhali mashkura. Jamani, msichoke, nataka nikwambieni tu kitu kimoja. Ibilisi ana tabia ya kutuchokesha sisi kwenye mambo ya kheri, lakini kama ingekuwa